Katika siku njema ya leo, tusikie mengi ambayo tumekuandalia katika siku njema ya leo. Kumbuka msikilizaji, tunao mkasa mpya ambao tumeanza nao tangu siku ya jana, mkasa wa ndugu yetu mpendwa anaitwa Patrick, na tunazungumza maisha halisi ya kweli ambayo ndugu zetu wanapitia, wanayaleta kwetu, nasi tunayowasilisha kwako kwa njia ya simulizi. Karibu sana. Ndio. Jana kuna mahali tuliishia msikilizaji, tuliishia ndugu yetu Patrick akitueleza harakati zake za kupambana na maisha na kutoka katika umasikini na kwenda kwenye maisha ambayo ni ya ndoto yake. Anasema kiukweli anatamani kuishi maisha mazuri na anaamini katika kufanya kazi kwa bidii. Anaamini katika mabadiliko au matamanio ya maisha mazuri yeye ndo anaweza akabadilisha maisha yake. Yani hakuna mtu anaweza akampa utajiri. Anaamini kwamba yeye akiamka akipambana ndipo ambapo milango itafunguka, lakini akikaa tu anaamini basi kila kitu kitakaa. Kwa hiyo amekuwa akipambana na shughuli kubwa ambayo anaifanya, ambayo yeye mwenyewe anaielezea kwamba imemtoa hatua moja kwenda hatua nyingine, ni kufanya shughuli za ujumla za mambo ya stationery, na anatueleza amefungua ofisi kadhaa katika nchi hapa Tanzania, na akizidi kuendelea kutamani kuendelea kufungua na sehemu tofauti tofauti pale ambako anaona kuna fursa za kibiashara. Ni mume na ana watoto, ni mume wa mtu na ana watoto, yani ana mke wake na yuko na watoto. Familia yake ni familia yenye furaha na amani. Karibu leo tusogee mbele zaidi. Nini hicho ambacho ndugu yetu Patrick amekusudia, natamani tujifunze kupitia yeye? Basi karibu, karibu sana. Sawa, leo siku njema ya Jumanne msikilizaji, nami nikwambie habari njema. Anaitwa Patrick. Ya, hii ndio simulizi ambayo tuko nayo katika msimu huu. Patrick anasema hii ilikuwa ni safari yangu muhimu sana kwa sababu hupenda sana kwenda kutembelea sehemu ambazo nataka kufungua ofisi. Kwa hiyo mimi kwenda Singida sikwenda tu kushangaa shangaa, nilienda kikazi na kweli kuna hatua kubwa sana tumeipiga. Rafiki yangu, kijana wangu ambaye chapa kazi muhimu sana, tuko pamoja naye. Kwa hiyo mimi ninataka kuondoka, lakini ninachojua kila kitu kinaenda vizuri na tumempata mdada huko Singida ambaye sasa huyu kijana wangu yeye ndo atamuelekeza na kumpa mwongozo nini kinachotakiwa kifanyike. Kwa hiyo atamtazamia kwa muda mfupi, kama ataweza, ina maana ataendelea kuwa hapo. Ndio. Patrick anasema basi niliondoka na kurudi zangu moja kwa moja Dar es Salaam, na hapa Dar es Salaam majukumu ni mengi. Mimi naitwa boss kwa sababu nao wafanyakazi kadhaa ambao mimi ninawasimamia, lakini mimi ni bosi ambaye sikai, ni bosi ambaye kila siku maisha yangu ni mchaka mchaka. Nitaamka, taenda hapa nione nini kinahitajika, nitapiga simu, nitafanya hiki, na niko makini pia kwenye mahesabu na watu ambao nimeweka kwenye maeneo tofauti tofauti, huwa na njia zangu za kuwapima. Uaminifu ni kitu muhimu sana kwenye hii biashara. Wapigaji pigaji wanaweza kukurudisha nyuma sana. Kwa hiyo nikigundua tu kuna aina yoyote ya upigaji, upigaji upo, watu wanapiga. Unaweza ukazuia mwenye huu, mwingine akawa na mbinu nyingine, lakini basi isiniletee athari mimi na ofisi yangu. Maana janja janja ni nyingi sana kabisa. Na kama hutakuwa na uangalifu mkubwa, unaweza kukuta bidhaa zako zipo, watu wanauza tu bidhaa, wewe unajiuliza wanatoa wapi, kumbe mtu naye anaweka vitu vyake pale. Katu anakuuzia na anauza hivyo, unashangaa. Yaani watu hakuna, lakini ukija kuambiwa watu wameingia, watu wameingia. Siku hizi teknolojia zimekuwa, unajua mtu unafunga kamera hapo, unaona idadi kubwa watu wanaingia, wanachukua mizigo, unakuja kuangalia mizigo, unaona mbona bado ipo. Kwa hiyo sasa teknolojia zimekuwa. Kwa kipindi hicho mimi nazungumza, mambo yalikuwa bado sio ya kisasa sana kama ilivyokuwa sasa hivi. Kwa hiyo ilikuwa ni kuangalia watu waaminifu, kucheza sana na mahesabu na mbinu mbalimbali ambazo tulikuwa tukizitumia kuhakikisha kwamba ofisi inaendelea, faida inapatikana na siku zinazidi kusonga mbele. Patrick anasema nakumbuka siku zilisogea na harakati nyingine za kutembea kwenye mikoa mbalimbali ambako nimefungua ofisi, na huyu mfanyakazi wangu huyu ambaye namtumia sana kwenda naye sehemu tofauti tofauti.
Au kunifuatilizia eneo ambalo nataka kufungua biashara. Yaani nikitumia jina kama secretary wangu, mtu wangu wa karibu hapo unaweza ukawa unanielewa, si ndio? Yes, huyo mtu wangu wa karibu alinipa feedback kule nini kinachoendelea, na nikamuuliza kila kitu kiko sawa kabisa. Akasema kila kitu kiko sawa. Sema yule binti alikuwa anahitaji kama mwongozo, kuelekezwa zaidi. Nikamwambia ya kama ni mtu anapenda hivyo vitu na shauku ya kujua, nenda naye taratibu na mwisho wa siku mambo yataenda vizuri. Sawa sawa, tukaongea na mambo mengine yakaendelea. Sasa nakumbuka nilikuwa nimetoka nimeenda Arusha kwa ajili ya shughuli zangu zinazofanya. Alinipigia simu huyu sekretari wangu. Yes. Akaniambia, bwana, unakumbuka kuhusu yule mfanyakazi wetu Singida? Nikamwambia ndo nakumbuka. Akasema bwana, mpata matatizo yule dada. Nikamwambia matatizo gani? Akaniambia bwana, yule dada sijui ni vibaka, sijui ni watu gani walimvamia mahali anakoishi. Kwa hiyo huwezi amini wamemuibia, lakini zaidi wamempiga, wamemjeruhi sana. Nikasema usiniambie. Nikasema akina nani? Wanasema tu ni vijana ambao ni vijana wabaya, vibaka. Kaambia isie pole sana, ana hali gani? Kasema ana hali mbaya sana. Nikamwambia wewe, watu wamemvamia wamempiga kiasi hicho, ni akina nani hao? Anasema na mimi ndo nimefuatilia huko, nimefuatilia, lakini huyu dada ana hali mbaya sana. Basi ni taarifa nilipewa na huyu sekretari wangu ambaye sasa hizi sehemu mpya mpya hizi ambazo tumezifungua inabidi awe nazo karibu. Kwa hiyo yeye alikuwa ameenda huko, yuko Singida, kwa ndo ananipa feedback. Nikamwambia basi utanipa taarifa zaidi nini kinachoendelea. Kwa hiyo nilisikia hii taarifa na mimi nikaibeba taarifa ya kusikitisha. Mfanyakazi wako amevamiwa, amejeruhiwa vibaya mfanyakazi wako na ameibiwa. Kwa hiyo hawa sasa sijui ni majambazi, sijui ni vibaka, sijui ni wezi, sijui. Lakini alizidi kunipa feedback ili ndugu zetu wanapitia, wanaeleta kwetu nasi tunawasilisha kwako kwa njia ya simulizi. Anaitwa Patrick. Anasema nimepokea taarifa kwa masikitiko kama mfanyakazi wangu, mmoja kati ya wafanyakazi wangu ni mgeni, lakini ni mfanyakazi wangu. Taarifa hii haikuwa nzuri. Nilizidi kupata feedback zaidi kama nilivyozungumza awali kutoka kwa kijana wangu, msaidizi wangu, akinieleza kwamba huyu binti yake sio nzuri. Na uliza amejeruhiwa zaidi wapi, akinieleza amejeruhiwa zaidi kichwani, na akisema watu naonekana walikuwa wamekusudia kumuua. Nauliza ni nini shida? Yaani wewe umefuatilia hata kidogo, yani shida ni nini? Akasema yani maneno ni mengi, mazungumzo ni mengi, lakini inaonekana ni mambo ya mali mali, mirathi mirathi. Lakini mambo ni mengi yanazungumzwa, lakini tunaamini kwamba atakapotengamaa hali itakuwa nzuri, lakini hali yake sio nzuri. Nilikuwa naombi kwa sababu huyu ameshakuwa mmoja kati ya watu ambao tunafanya nao kazi na amekutwa na jambo kama hili. Naona kama ni mtu ambaye anahitaji msaada zaidi, na isitoshe ni mtu ambaye hana hata bima ya afya. Kwa hiyo naona kama ni mtu ambaye anahitaji matibabu zaidi, labda tungempeleka katika hospitali nzuri zaidi. Kwa kweli mimi linapokuja swala la afya, hasa kwa wafanyakazi wangu, basi niko mwepesi sana. Nilichomwambia nikamwambia madaktari wanasemaje, akanieleza madaktari namna wanavyoeleza. Nikamwambia basi utakavyoona wewe ni sawa, wewe niambie, tutalishughulikia hilo jambo, fanya vyote inavyowezekana, kwa sababu huyo mtu amepata hili tatizo, lakini akiwa yuko mikononi mwetu. Akaniambia nimekuelewa. Nimekuelewa. Tulizungumza hivyo. Yes. Ndio. Patrick anasema basi nami niko kwa sababu na majukumu mengine, nilizidi kuendelea kungoja taarifa. Alinieleza kwamba huyu mtu amehamishwa hospitali kwa ajili ya kupata matibabu sahihi kama tulivyozungumza mwanzo. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo wamempeleka Dodoma. Nikamwambia sawa. Nikamuuliza wewe, mtu ni amevamiwa hivyo tu? Sasa unajua mimi ninaambiwa kwa sijui, unajua nawaza kama mtu ameiba vitu. Jamani, si ni mtu labda majeraha madogo madogo, kuna Kesi gani hiyo? Yaani ni kitu gani hicho? Hivyo Patrick anasema basi na mimi kwa sababu nilikuwa na mizunguko zunguko, alivyoniambia ameenda mpaka Dodoma. Kwa hiyo kuna mtu ndo ambaye amemwacha kule ofisini akiendelea kufanya kazi. Ilibidi na mimi niende moja kwa moja mpaka Dodoma. Kweli nilimuona yule binti anapambana. Yaani kweli watu wabaya wamemuumiza. Ndipo tulizungumza na meneja wangu ana kwa ana, na alinieleza kwamba huyu ni binti ambaye ni yatima, lakini inavyoonekana kuna baadhi ya vitu ambavyo alikuwa anamiliki ambavyo vilikuwa vinaleta mgogoro. Kwa hiyo labda inawezekana baadhi ya hao watu ambao walikuwa wakileta hizo shida shida labda walipanga kummaliza kabisa. Kwa hiyo inaonekana hili ni shambulio ambalo lilikuwa ni la kumuua kabisa huyu binti. Lakini naona Mungu ni mwema, aliweza kupata msaada. Da, nikamsikitikia sana kwa sababu tunaishi tunapambana. Umeona yule binti akiwa pale hotelini maskini anapambana, kumbe ni yatima lakini anapambana, watu tu wenye hila, watu wabaya wanataka kukatiza maisha yake, lakini Mungu ni mwema, anaendelea kupambana hapa. Sasa huyu binti amepatiwa pale matibabu ambayo kwa hapa Dodoma, kwa sababu hapa hospitali ambazo zinaonekana ni kubwa zipo, lakini huyu binti alikuwa bado hajawa sawa. Na mimi nilichukua hilo jukumu na kumwambia huyu meneja, embu wewe nenda kahangaike na majukumu, tuone namna gani tunaweza tukamsaidia huyu dada, naona kimatibabu zaidi. Kwa hiyo mimi kwa gharama za kampuni nilimleta yule dada kule Dodoma, nikamleta moja kwa moja mpaka Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu. Lakini haya yote niliyafanya nikimweleza mke wangu, na hatua za mwanzo kabisa nilimweleza mke wangu, bwana, kule Singida tulimpata huyo dada ambaye alikuwa akiangalia pale ofisi bwana, nilimpa hizo taarifa. Kwa hiyo hata mambo ya nilipoyasikia nilimpa taarifa huyo dada, bwana, nasikia ni yatima na watu inaonekana wana chuki naye, wameenda kumshambulia. Kwa hiyo haya yote nilimweleza mke wangu, na hata alipokuja huyu msichana kwa ajili ya kumhangaikia kwa ajili ya matibabu, mke wangu alijua, na mke wangu ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa karibu, kwa sababu mimi niko na mambo mengine, lakini tulimbeba huyu msichana kama sehemu ya ndugu, kama mfanyakazi wangu ambaye amepata changamoto, na inaonekana kwenye maisha yake alikuwa akiishi katika mazingira ya upweke. Yani wazazi wake walipofariki, yani hayuko mtu yuko naye karibu. Kwa hiyo hata mambo ya kupambana kwa ajili ya matibabu, ina maana ni meneja wangu ndo alikuwa akipambana zaidi. Hata anasema huwezi amini, yani huyo binti, yani sio kwamba ana watu ambao wanaweza wakasema wamhangaikie, unaona sasa, na vitu kama hivyo. Tunamshukuru Mungu kwa sababu kwa matibabu ambayo aliyapata huku aliendelea vyema, yani aliendelea vizuri na pata madaktari wazuri ambao waliendelea kumtazamia. Kwa hiyo alitumia muda mrefu kwa ajili ya matibabu. Kuna majeraha ambayo alikuwa amepata, lakini Mungu alimsaidia na akaendelea vizuri. Sasa mke wangu akatokea kumpenda sana huyu msichana. Yaani akatokea kumpenda sana msichana, kwanza kutokana na historia yake, kwa sababu yeye mwenyewe ndo alitueleza changamoto ambazo amekuwa akipitia, na hii ni mara ya pili ya majaribio ya watu wakitaka kumuua. Unaona, na haijulikani ni akina nani. Akitueleza mara ya kwanza pia alishawahi kuwekewa sumu kwenye chakula, na ilikuwa ni yani kidogo aondoke, lakini hili ni shambulio la pili, na anasema namshukuru Mungu. Kwa hiyo mke wangu ni mwanamke mwenye huruma sana, ni mtu mwenye huruma sana. Kwa hiyo akamwonea huruma, akasema sasa je, utakaporudi huko hauoni kama hao watu ndio wanaweza kukumaliza kabisa? Hivyo vitu ambavyo hao watu wanavitazama ni nini? Yani umaskini ni kitu kibaya sana. Umaskini ni kitu kibaya sana. Mama yake alimwachia kieneo ambacho amejenga kijumba kidogo, yani kidogo hicho kijumba inaonekana ndio cho ambacho kuna wengine wanakitolea macho kwamba akiondoka yeye basi ina maana kuna watu wengine wanaweza wakakimiliki na wakaendelea kuishi hapo au wakapauza.
Sababu sisi tunapewa story, hatujui huko kwao hao wanaofanya wanataka hilo eneo walifanyie nini, kwa sababu yeye mwenyewe alivyotaja ni eneo kubwa kiasi gani, yani ni kaeneo kadogo. Sasa vita ndio iwe kubwa kiasi hiki, it's okay. Yote juu ya yote, sisi tumejitoa kwa moyo wa dhati na tumemsupport kwa moyo wa dhati na anaendelea vizuri. Kwa hiyo tumefanya vyema, mke wangu alikuwa naye karibu wakati wote na hivyo, kwa sababu ni msichana mrembo sana na natural, yani mrembo afu yuko nature kabisa. Ehe, ana shape nzuri hivyo yani. Sasa yeye mke wangu ni mtu mwema kama nilivyosema, anaamini katika kusaidia watu na ana moyo huo mke wangu. Kumbuka mke wangu mimi ni mwanamke ambaye ninafahamiana naye siku nyingi, yani angali nikiwa bado kijana, nikiwa niko namaliza form 4, huyo mwanamke nilisha mfahamu, nimemaliza mpaka chuo, amekuwa ni girlfriend wangu mpaka tumefikia hatua tunaoana. Kwa hiyo ni mwanamke ambaye namjua, ni mwanamke mwema, anapenda kusupport sana watu ambao wanapita kwenye nyakati ngumu. Kwa hiyo na yeye ilikuwa ni kama sadaka yake kumsupport huyo mjane, kwa sababu ni mwanamke mjane. Sasa unajua Dar es Salaam, hali ya hewa ya Dar es Salaam, misosi hapa na pale, no stress kwa msichana kakaa. Kwa hiyo ndani ya miezi kama 5 ambayo alikuwepo tu yuko hapa anamsaidia mke wangu kazi, alipendeza sana. Yaani unajua mwenyewe unarudi nyumbani unamuona msichana anazidi kushine, unajua msichana ana rangi, lakini alivyokuja huku Dar es Salaam ndo rangi ilizidi kuwa kisi yani. Unaona bwana, na mimi ninamheshimu sana mke wangu. Yaani katika vitu ambavyo huwa sitamani ni kuona huyo mwanamke anajeruhika moyo hata siku moja, yani anajeruhika moyo wake. Na mimi ni mwanaume unajua, na sipendi niatende mambo ya ambayo sio mazuri. Kwa hiyo mimi nilimshauri mke wangu, nikamwambia mke wangu, mimi ninaona jambo jema hapa, huyu binti tungemuondoa hapa nyumbani. Kwa nini? Shida nini? Mbona ananisaidia? Na ni binti ambaye ni mtii na mfanyakazi. Yani alikuwa tu hapa nyumbani amekaa, lakini anamsaidia mke wangu sana kazi. Yani sio wale mabinti wa kumtumatuma. Yani anaamka asubuhi, utakuta kaosha vyombo, kafanya. Lakini hapa mimi sijamleta house girl, huyu dada sio house girl. Lakini yeye mke wangu inaonekana walitokea kubonde. Yani walitokea kuelewana sana na mke wangu. Kwa hiyo mimi sasa ninaona naona ninavyorudi nyumbani, yani naona kama namtamani huyo msichana. Yani namtamani kwa sababu anavutia, yani anavutia. Siwezi kuwa muongo, ni mrembo kuliko mke wangu. Yani sijui ni mara ngapi ya mke wangu. Alafu na nikirudi ndo namkuta kuna muda na ananitengea chakula, kuna muda nakuja mke wangu labda akatoka kaenda kwenye majukumu yake hapa na pale, ndo ananitengea mimi chakula. Yani niliona kama anateseka yani. Sasa na mimi naonaga katika mambo ambayo mwanaume smart hutakiwa kufanya ni kama haya, kujikuta unakuwa dhaifu mpaka unataka kula watu ambao wako humo nyumbani. Naweza nikawa na mapungufu yangu, lakini sio kuonyesha au kuyafanya kwa nyumbani mwangu. Kwa hiyo namwambia mke wangu, huyu binti tumuondoe hapa. Mke wangu ananiambia shida nini? Namwambia hakuna shida. Kwani huyu binti yuko comfortable kukaa hapa? Huyu ni binti ambaye alikuwa na majukumu yake. Unaona, mke wangu yeye akatoa option, yani akatoa mashauri yake kwa namna ambavyo yeye anaona, kwa sababu huyu binti kwanza ni mtii, ni mchapakazi. Yeye anavyoona ni bora tumpeleke, akasema ofisi yetu moja ambayo iko Dar es Salaam. Nikamwambia huyu bado hajaweza kuwa smart sana pale, watu kuna wingi wa watu sana, nahitaji mtu ambaye ana experience. Mimi nikanamwambia mke wangu, si unaona ilibidi nichukue watu ambao wako kwenye maofisi ya watu wengine ndo nimlete pale. Hasa huyu katoka huko mkoa hawezi kuendana na ile kasi. Mke wangu anasema hakuna mtu ambaye alizaliwa ajui, kila mtu anajifunza. Unaona, mimi nikanamwambia mke wangu, mimi sijajua kama mashauri yako ni sawa, lakini mimi ningeshauri huyu binti ikiwezekana tumpeleke hata kule Arusha, kama unaona kwamba tuzidi kumsupport tumpeleke hata Arusha. Anasema kwa nini tumpeleke Arusha? Binti huyu ni mpweke sana.
Yani binti huyu ni mpweke sana, alafu yani ni mtu ana majeraha ndani ya moyo. Unaona sasa anapokaa hapa, hata sasa hivi amepunguza kulia, lakini ni binti ambaye muda wote alikuwa anajinamia analia, kwa sababu anaona namna ambavyo ananichukulia mimi nimekuwa ni kama ndugu yake kabisa. Leo kweli umchukue umpeleke huko aende kukutana na watu wapya, kwa nini? Sasa mimi unajua nikamtazama tu mke wangu, nikamtazama mke wangu nikamwambia okay, wewe basi utakavyoona ni sawa, basi ni sawa, haina shida, haina shida. Mimi nikamwambia mke wangu hivyo, lakini kiukweli mimi ninaona nazidiwa, nampenda, namtamani huyu msichana. Nikisema nampenda inaweza ikawa sio lugha nzuri, ila ninamtamani huyu msichana. Wewe, yani ni msichana nazidi kumtamani kila siku. Yani nimtamani tu angalau, yani niwe naye hata mara moja tu natosha. Lakini mimi sitaki endelee kukaa hapa, atatenda hiyo dhambi, mimi sitaki kutenda hiyo dhambi hapa. Anatueleza ndugu yetu anaitwa Patrick. Patrick anasema mimi nilimwambia yule meneja wangu. Meneja wangu akaniambia, niliongea na mke wako pia, mke wako inaonekana amemwona huyu binti ni smart sana, anamuona kwamba ana moyo mzuri, alafu ni binti ambaye amepitia changamoto, anaona kama ana sababu ya kumkumbatia, unamjua tena shemeji, anaona mpe basi nafasi kwanza shemeji. Mimi nikamwambia hapana. Sasa yule meneja ananiambia, lakini kama ulishajitoa kumsaidia, mimi namuona ni binti mzuri, hana shida. Naona ni mtu mwenye heshima, yani sana sijai kuona kama ana mambo ya kukera, ya tabia za ovyo. Mimi nikamwambia yule meneja wangu, pia haina shida. Haina shida. Ngoja tuone namna ambavyo tunaweza tukamweka pale na yeye aanze kujifunza funza kazi tuone. Kwa mimi nilimpa go ahead mke wangu, kama ndio hiyo option anaona ni sawa, mimi nitafanya nini? Na mke wangu anang'ang'ania yule binti akae pale nyumbani. Basi mimi ni mtu wa kusafiri, naenda kwenye mishemishe zangu za hapa na pale, na nikirudi namkuta mke wangu yuko na huyo binti pale jikoni. Mke wangu labda anachambua mboga, huyo binti labda anaosha vyombo, anacheka, wanacheka, yani wamebondi, wamepatana sana. Mimi basi naenda pale nasalimia nini, yani ninajikaza. Kuna mtu mwanaume hapa ananielewa hiki kitu ninachokisema. Alafu kila siku ninavyomuona huyu msichana anazidi kunona, na mji huu bwana, ukala vizuri, ukalala vizuri, ukaoga vizuri, unapendeza. Na mke wangu naona anampa viji mavazi mavazi. Na mke wangu yeye amerelax, yani hawazi chochote. Yani yuko peaceful kabisa. Yani mimi anaponiona anaona mimi mume wake kama sijui mimi yani mume wangu labda anaanza, mume wangu hana shida. Lakini nilizidi kuona wana furaha, wana amani, na mke wangu ni kweli amemchukulia huyu kama mdogo wake kabisa. Sasa siku zimesogea, huyu binti alianza kazi. Yani anaenda kule. Kwa hiyo akiamka asubuhi, sasa huyu binti akiamka asubuhi anaamka mapema sana. Naona hiki ndicho ambacho mke wangu alichokuwa anampendea huyu binti. Ndicho alichokuwa anampendea huyu binti. Kwa sababu mke wangu amekaa na madada kadhaa, amekuwa anashindwana na anashindwana nao, na wewe wanakuwa wavivu wavivu, na mke wangu yeye ni mtu ambaye anapenda kazi, hapendi watu wavivu wavivu. Unaona, hapendi watu wavivu wavivu. Kwa hiyo wamepatana. Mke wangu ana shughuli zake, huyu binti akiamka asubuhi anaamka mapema, anaosha vyombo, anapiga deki, anafanya usafi wote. Na watoto wangu na mimi walitokea kumpenda sana huyu msichana. Yaani walikuwa wanampenda huyu msichana, wamemchukulia ni dada yao, wanamfurahia sana. Na yeye alikuwa anaonyesha upendo sana, upendo sana. Yaani utajuaje hata mtu watoto wako wanampenda? Unaona, ina maana wakimkosa, yuko wapi dada, yuko wapi dada, yuko wapi? Kwa sababu anawaangalia wale chakula, wafuliwe nguo zao, yani sio mvivu kwenye hilo eneo huyo msichana. Kwa hiyo na hicho ndicho alichomteka mke wangu. Narudia tena, ndicho alichomteka mke wangu. Kwa hiyo anaenda kule, anarudi mapema. Kwa hiyo mke wangu yeye anampa na nauli. Anaenda kule, anaenda anakaa na anazidi kujifunza kwa wengine wanavyofanya kazi, anampa na hela ya chakula. Unaona? Kwa hiyo utakula kitu fulani hivi leo. Kwa hiyo akitoka, ina maana ndo anarudi pale nyumbani. Akirudi Anarudi mapema, nakutana na watoto hivyo. Kwa hiyo nimezidi kuona wanaishi hivyo yani hapa nyumbani. Sasa narudia tena, mimi ni mwanaume, napotezea, lakini nikwambie kwa sababu kila siku hicho kitu nakiona kile kinazidi kunisumbua. Unajua, unaweza ukawa kwa mahali, sisi binadamu tuko hivyo. Nazungumza na mtu hapa anaweza akanielewa. Unaweza ukamwangalia hivi mtu ukamtamani. Si unaweza kukutokea hata wewe. Unaweza ukamwangalia hivi mwanamke ukasema dai, si huyu mwanamke mbona mrembo hivi. Lakini unaweza ukaendelea na mishe zako kwa sababu kwanza unaweza ukawa ndo mara ya kwanza umemwona na usimuone tena. Yaani ukapita zako ukaendelea na mambo mengine. Lakini vipi unasema ai, si huyu msichana ni mrembo sana. Hii ni pisi moja hatari, afu unaiona kila siku. Afu unaiona kila siku. So unaona ndio mimi sasa kinachonishinda hapa. Kama ningemchukua huyu nimpeleke hata huko au nimtafutie hata kazi kwenye kwa rafiki yangu yoyote bana aende akafanya kazi, na maana ninge control hiyo hali isinitokee. Kuna neno moja linasema zinaa, zinaa kama zinaa haikemewi. Yaani wewe ukakaa hapo unaanza kukemea zinaa na kukemea zinaa, inakimbiwa. Yaani kuna mazingira ambayo unaona kabisa haya mimi yananipeleka kufanya dhambi ya uzinzi, ni kuyakimbia mazingira. Unajua kabisa kuna vitu ukiviona kwa macho, ukiviangalia kwa macho vinaweza vikaamsha hisia zako. Unaona hivyo vitu ni vya kuvikimbia. Ukikaa hapo unasema mimi naangalia, mimi naangalia, au unasema mimi hapa, mimi hapa sishindwi na vitu kama hivyo. Nitaenda mpaka room ya kijana au ya binti, nitaenda pale nitaanza kukemea. Uzinzi hauna nafasi kwangu, utadondoka mwisho wa siku utajikuta ushadondoka, kwa sababu njia nzuri na salama ni wewe kuyakimbia mazingira, kwamba usiende kwenye chumba cha kijana, usiende kwenye chumba cha binti, mkakaa faraga wenyewe, mtadondoka, mtafanya dhambi. Kwa hiyo usalama wangu ulikuwa mimi ili nisitende hii dhambi na huyu binti ambaye ni binti mwenye matatizo. Kwanza la kwanza ana matatizo, halafu nikajikuta nimemtamani, halafu nikamchezea kwa sababu siwezi kumuoa. Ni bora aondoke awe mbali, na maana hapo mimi nitakuwa nimekimbiza uzinzi kwenye maisha yangu. Sasa nimeshindwa. Nasemaje? Nimeshindwa. Nimeshindwa, mimi nimeshindwa. Nakumbuka siku moja nikarudi mapema. Unaona sasa, yani nimerudi mapema, mke wangu yuko kwenye mishe zake. Huyu binti ninajua ratiba zake. Anawahi kurudi wakati mwingine kabla watoto hawajarudi kutoka shule. Kwa hiyo mimi nikawa nimerudi pale nyumbani mapema. Kwa nikawa niko mimi, kuna mlinzi tu kule getini, kuna mimi. Nikamwambia vipi, unaendeleaje? Akasema naendelea vizuri. Naendelea vizuri. Nikamwambia vizuri. Umeshaanza kuzoea? Akasema ndio, nimeanza kuzoea. Sasa ni siku zimepita, nimezoea. Nazidi kumshukuru Mungu sana na kushukuru na wewe pia na dada, kwa kweli mmekuwa faraja sana kwangu. Ninaishi maisha ambayo namshukuru Mungu kwa kweli, sikuwahi kuwaza naweza nikaishi maisha ya amani kama nayoishi hapa. Dada ananipa kila kitu ninachohitaji kwenye maisha yangu. Sina la kumlipa, ila mara zote tu mimi ninamuombea maisha marefu na heri, na kuombea na wewe pia kwa kila unachokifanya. Asante sana. Sasa unajua huyu mtu ana matatizo. Unaona hapa, kwa hiyo yeye ana amani na anampenda mke wangu, anamheshimu mke wangu, na mimi sasa ndo nimesha mtamani. Naanzaje? Ninaanzaje? Naanzaje? Lakini unajua kiu ya matamanio ikishafika ile picha juu, ile ni picha juu, yani ina maana hapo uvumilivu hauna, haupo tena, haupo tena. Kwa hiyo siku hiyo alienda jikoni akaniambia nikuandalie chochote. Nikamwambia yeye niandalie kama kuna kitu chochote naweza nikala simple. Akasema sawa. Kwa akaenda akanitengenezea juisi, akanikaangia na mayai, akaniletea. Na mimi nikaanza kula. Nikamwambia kila kitu kiko sawa. Hutamani kurudi Singida? Akaniambia kama ingewezekana, yani kama ingewezekana kwenye maisha yake asingetamani kurudi kabisa. Na akasema yani hata siku nakufa, hata mwili wangu wale watu wabaya wasiuone mwili wangu kabisa. Nikamwambia useme hivyo. Useme hivyo. Sasa hivi uko sehemu salama. Akasema hilo ndio nalomshukuru Mungu. Nikamwambia usiwe na wasiwasi, kila kitu kitakaa sawa. Akasema namshukuru Mungu kwa kweli. Nikamwambia hamna mtu umemkumbuka kule?
watu umewakumbuka kule? Akacheka. Akasema watu gani hao? Nikamwambia mna, wewe si ni msichana bwana, ulikuwa unaishi kule, boyfriend zako. Akacheka akasema hapana. Nikamwambia hapana, una maana gani? Akasema hapana, mimi sijawahi kuwa na mahusiano. Niko moyoni sasa. Kwa hiyo mimi humu ndani niko na binti bikra jamani. Moyoni najisemea, nikaambia wewe acha uongo bwana. Akaniambia ni kweli, ni kweli sijawahi kujihusisha na mahusiano. Nikamwambia ulikuwa unafanya kazi pale hotelini, ina maana ulivishinda vishawishi vyote? Akaniambia sasa mimi nimekuwa napita kwenye changamoto sana kwenye maisha yangu. Nimekuwa napita changamoto sana kwenye maisha yangu. Nilikuwa sina furaha, mtu muda wote niko na maumivu na changamoto, kwa hiyo sikutaka kuruhusu maisha mengine, na labda kwa sababu hizo ndizo zilikuwa sababu zangu kubwa, na ndio maana. Nikamwambia una hakika unachosema? Akasema ndio, na hakika. Nikamwambia oh, okay. Basi unajua sentensi kama hizi zinaleta msisimko. Zinaleta msisimko. Tunasema vitu nadra. Vitu nadra kwa karne hii. Msichana mrembo kama huyu, mrembo kweli kweli, piskali, afu akwambie yeye ni bikra. Yani inaongeza hamasa, shauku. Ndicho ambacho na mimi kilinijia kwa kasi zaidi kiukweli. Watoto wanarudi pale, yani mimi nilikuwa natamani watoto kama wangechelewa kurudi niendelee kupata good time ya kuweza kuzungumza naye. Narudia, nimeshindwa kukataa. Nimeshindwa yani kusema uzinzi usipate nafasi. Yani najiona kabisa anadondoka. Na niko tayari kudondoka. Kwa hapa nilipofika niko tayari kudondoka. Mke wangu alirudi, nilimkumbusha hii sentensi mke wangu. Mke wangu nikamwambia, mke wangu, kwa hiyo umepanga huyu binti aendelee kukaa hapa mpaka lini? Nisikilize ninachokwambia. Namwambia mke wangu, huyu binti atakaa hapa mpaka lini? Yaani una mpango gani naye? Akasema natamani kuona kwamba na yeye anajisimamia na maisha yake. Kutoa sadaka kwa yatima ni jambo la heri. Unaona, yani na yeye siku akasimama kwenye maisha yake akakutana na mume sahihi, na mara zote mimi namwambia we ni mrembo, jitunze, Mungu atakupa mume aliyekuwa mwema, utakuwa na familia yako na wewe pia. Na ndio maombi nayo muombea. Alafu tena isitoshe ni binti ambaye amejitunza usichana wake. Huyu msichana ni bikra. Ni muone niko Mungu wangu. Nikamwambia ehe, kwa hiyo msichana ni bikra, ni msichana anayejitunza. Unaona, kupata msichana anayejitunza hivi mpaka umri huu sasa hivi, unaona, kwa ni kuendelea kumwombea Mungu, Mungu amsaidie kutana na mtu sahihi, lakini lazima na yeye awe na shughuli zake anafanya. Na ndio maana mimi nasema aende kule aendelee kujifunza. Unaona, sio kila kitu kusomea. Hata unaweza kukutana na mtu mwenye ujuzi akakupa. Sasa unaona sasa ameanza kuchangamka, ameanza kujua hiki, ameanza kujua kwa kasi hiyo unasema hatafika mwisho wa siku tutaona anastahili kuajiriwa, tutaanza kumlipa mshahara, atasimama kwenye maisha yake, atapanga. Mimi nikamwambia sawa mke wangu, sawa. Hii mara ya pili ya nguvu nimezungumza, lakini nakumbuka mara nyingine tena na mara nyingine tena nilishasema huyu msichana ni kweli anatusaidia, lakini yani moyoni nasema ni kweli huyu msichana anatusaidia, mke wangu amempenda na tumemsaidia, lakini msichana ni mrembo sana. Mimi siwezi kukaa na msichana mrembo hapa nikamwacha, siwezi. Hii dhambi itanitesa mimi. Lakini nikanyamaza. Mke wangu yeye ameshasema, anaona ndo sawa, ni sadaka yake kwa mbele za Mungu. Mimi niseme nini tena? Kwa kweli sentensi ya kwamba mimi ni bikra, hii ndio ilinitesa zaidi. Hii bwana, hii ilinifanya nikazidi kuchanganyikiwa zaidi. Yaani nikachanganyikiwa. Haya, anatueleza ndugu yetu rafiki mpendwa anaitwa Patrick. Yes, kesho nayo ni siku njema rafiki yangu.